Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ni eneo ambalo mara nyingi limetambulika kwa utalii na mandhari yake ya kuvutia. Lakini nyuma ya mandhari haya kuna hadithi ya kikundi cha wanaume na wanawake wanaojiita Mapambazuko, ambao wana ndoto ya kujitegemea kifedha kupitia kilimo na ufugaji.
Kikundi hichi cha Mapambazuko Group mpaka hivi sasa kina takribani miaka 2 tangu kuanzishwa. Na baada tulivyoanzisha kikundi hichi kilikuwa na wana group, tulikuwa na kikundi cha watu 10 na mpaka hivi sasa tupo 28.
Hii ni safari ya matumaini na umoja. Mapambazuko, kundi dogo la wanaume na wanawake 28 lililoanza kama ndoto ya watu 10, linaonekana kuiva zaidi kadri wanavyojipanga kuanzisha miradi ya ufugaji wa kuku, ng'ombe wa maziwa, sungura na ndege.
Tumeanalyze miradi mingi, lakini tumechagua mradi wa ufugaji wa kuku pamoja na ng'ombe wa maziwa, bila kusahau sungura na ndege mbalimbali. Na lengo letu sisi ni kuwa na kampuni. It means that's group of companies, not only in one group. It means kushare kuwa na kampuni ambazo zitatuwezesha sisi wana group kuajiriwa ndani ya kampuni hizo, kwa sababu wengi wetu tunafanya kazi maserikalini, wengine wanafanya kazi private, wengine wanafanya kazi za kujitegemea. Hivyo tunategemea kwamba jinsi Mapambazuko Group inavyozidi kukua, it means kwamba tutakwenda kujiajiri sisi wenyewe.
Kikundi cha Mapambazuko kiliundwa miaka 2 iliyopita kikiwa na wanachama wachache, lakini sasa kimekuwa na kupata wanachama zaidi. Ni safari ya kujitolea, umoja na ari ya kuboresha maisha yao kupitia miradi ya ujasiriamali.
Kikundi kimeweza kusaidia na kushiriki katika masuala ya kijamii, hususan barabara za mitaani. Wanakikundi hujitoa wenyewe kama nguvu kazi, kwani wakati wa masika barabara za mitaani huwa ni changamoto kwenye usafiri na wendao kwa miguu.
Wadau wa maendeleo wanasema kuwa miradi kama hii inaweza kubadilisha maisha ya watu wengi.
Kwa hiyo ndio nawashauri kwamba jaribuni kuangalia miradi, muiweke vizuri miradi yenye kufaa, alafu mkiona miradi yenye kufaa mkaufanyia mchambuko vizuri, angalizo vizuri, ndio hapo mnaanza kuongea na wafadhili. Ukiona mradi wowote wenye kufaa ambao benki wanaweza wakakupa mkopo, basi hata ukiita watu wanaweza wakakuelewa.
Wakifanikiwa kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 30 wanazohitaji, Mapambazuko wana mpango wa kuanzisha kampuni itakayowawezesha wao wenyewe na jamii zao kunufaika kwa kupata ajira na uhakika wa kipato. Kutoka kaskazini mwa Tanzania, jijini Arusha, mimi ni Dixon Busagaga wa Clouds TV.